Mwanadada Tessy Chocolate ambaye ni mzazi mwenza kwake ASLAY ameweza kushare ujumbe huu ambao ameweza kusema kwamba ASLAY amemtumia muda mfupi alafu kisha akaweza kuzima simu. Ujumbe ambao umemwacha na maswali mengi sana, sijui nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wa ASLAY, huku yeye mwenyewe akionekana ni mtu mwenye mashaka kiasi kikubwa zaidi, na akijiuliza pia kwamba sasa mwanao unamwacha katika hali gani hasa ukiwa unaandika ujumbe kama huu, kwa sababu amesema ameandika ujumbe huu kisha akaweza kuzima simu, kitu ambacho kimezidi kumwacha na maswali mazito zaidi. Tunafahamu amezaa naye mtoto mmoja anafahamika kwa jina la Moza na ni mtoto wa pekee kwa Tessy, lakini pia pamoja na ASLAY wakiwa wamezaa wote kwa pamoja. Sasa ujumbe huu umeonekana kuwashtusha watu wengi zaidi, na kila mmoja akijiuliza inawezekana kwa kuna serious issue ambayo inamkumba sasa hivi ASLAY, na watu wengi wanachukulia poa kwa kiasi kikubwa sana. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu, na nikusomee hapo ujumbe huu ambao Tessy ameweza kushare, na inaonekana aliushare muda mrefu kidogo umepita, masaa 23 kuhusiana na situation nzima ambayo inamkumba ASLAY. So nitakusomea hapa, lakini point ya msingi kama ni moja tu ambao umeguswa sana na huruma na kuonesha kwamba hili jambo linaonekana kuwa serious la kiasi kikubwa zaidi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia kama likitokea lolote la kutokea, basi mimi nitakuwa nakuletea update hapa. Kwa hiyo ili kuzipata updates kwa wakati sahihi kabisa ni wewe tu kuonyesha upendo, hakikisha tu umesubscribe. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho ameweza kukishare mwanadada Tessy Chocolate. Sasa Tessy Chocolate ameweza kushare ujumbe huu hapa na nukuu jinsi ambavyo yeye ameweza kuandika. Anasema, jamani, aliyeko karibu na Baba Moza naomba aniambie hali yake ikoje. Kumbuka mtoto wake na ASLAY anafahamika kama Moza, jina la marehemu mama yake na ASLAY. Akaweka emoji ya kulia hapo, akasema maana amenitumia ujumbe mzito alafu hapatikani tena, ananiambia haoni thamani ya kuendelea kuishi, kwa hiyo nimlindie mwanaye. Akaweka tena emoji ya kulia, akasema Mungu akusaidie huko uliko, sijui unapitia nini. Alafu hapa chini akamaliza kwa kusema kwamba natamani ningekusaidia lakini sijui nifanyeje na mwanao nitamjibu nini kama ukichukua maamuzi magumu. Pia akamaliza kwa kuweka emoji ya kulia. Imeonekana ni ujumbe fulani ambao uko serious sana na kuonyesha kwamba kweli kuna hali ambayo inaonekana sio ya kawaida kabisa kuhusiana na situation nzima ambayo anapitia msanii ASLAY. Lakini mpaka sasa hivi bado hakuna ambacho kimeweza kuthibitika kuonyesha kwamba nini hasa ambacho pengine ASLAY anakipitia. Zaidi tu ni zile video ambazo zilitrending pale, baada ya pale hatukuona kitu kingine tena ambacho kiliweza kuhappen. Maybe kuna situation mbaya ambayo anaipitia sasa hivi ASLAY, mimi na wewe hatujui. Lakini kwa upande wako tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki. Inawezekana ASLAY akawa kwenye msongo mzito wa mawazo ambao unamfanya anakuwa anajaribu kuona kabisa kwamba thamani yake ya kuishi labda haipo, au kuna namna nyingine tofauti ambayo pengine hatuelewi nini hasa ambacho kinaendelea. Comment yako ni ipi? Tuambie kwenye sehemu ya maoni hapa, lakini usisahau kusubscribe ili likitokea lolote ama taarifa mpya, basi mimi nitakusogezea hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa.